Bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi nafahamika kama Y the Kid, mjanja wa kitaa, bana, mjanja wa Block 411 na bana wana hapa. At least tunapiga story mbili tatu na mimi kuhusiana na issue ambazo kidogo ni sensitive na pia vile vile ziko na umuhimu kwa jamii. Leo nimebana mwana hapa, mshikaji fulani amazing sana kama unavyoona, hairstyle fulani ya kinyamwezi sana, alafu height walitunyima height hawa jamaa, haina noma. Bwana, kabla sijaongea sana, naomba ufanye kitu kimoja rahisi sana. Fanya kama unabonyeza ile subscription button, bonyeza ile notification button, ndio uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho na post kuhusiana na interview, gossips zote za Mombasa and of course bila kusahau mambo mazuri zaidi. Mimi nafahamika kama Y the Kid na King Chi, inakuwaje?
Mimi niko poa sana.
Bana, Boychild anapata tabu sana. Nimeona kwa kuna post fulani ambayo kidogo ilikuwa inaenda viral upande wa Instagram. Mzee Babu umedampiwa kupitia Instagram post. Okay, tushazoea watu wengi wanadampiana, lakini waga tunafanyaga kimya kimya na issue zinaenda tu kawaida. Lakini wewe mwana umedampiwa kupitia Instagram post. Hii issue ilikuwaje kwanza, kitu cha kwanza? Na huyu msichana ambaye ni Lisa Lisa, mmoja wa video vixen ambao walihusika kwenye ngoma ya Wote Wazuri ya Timmy Tdat na Brown Mauzo.
Kwanza naweza kusema unajua hasira ni kitu kingine kibaya sana, unaona.
Mhm.
Ya, naweza kusema labda hasira ndo yenye ilifanya mpaka watu wanaachana kweli kama ulivyosema kimya kimya.
Yeah.
Lakini naweza kusema hasira ya ule madamu ndo ilifanya mpaka akapurukuka kule Instagram, unaona.
Yeah.
Mwenyewe nimeshtuka kuona kitu kama kile, unajua mimi ni mtu na heshima zangu nini, alafu kitu kama kile na mashabiki ambao kwamba wanafuatilia.
Yeah. Yeah.
So mwenyewe nilishtuka kwanza, nilifanya tu kupigiwa simu, oh, King Chi imekuwaje? Kumbe umeachwa.
Ah, so
Sasa mimi naweza kusema hasira za yule madamu ndo zilichangia.
okay, mlikuwa kwenye mahusiano na huyu mwanadada?
Unajua.
Ah, Boychild unasemaga mzee, najua wako wengi mzee. Sema sema ukisema, lakini sasa kwa sasa itabidi unafunguka mzee. Wako wengi najua, lakini sasa wale wengine itabidi wakubaliane na matokeo.
Mm.
Lakini kifupi zaidi kwa yule shabiki ambaye hajui, mlikuwa mna date ama mlikuwa mna mahusiano?
Ya, naweza kusema tulikuwa katika mahusiano ambapo kwamba hayakuwa official, unaona.
Ehe.
Sababu watu wamekuja kujua mimi nilikuwa na date na Lisa baada ya kuwa ameniacha, unaona.
Okay.
So naweza kusema haikuwa vile official, ilikuwa tu wenyewe tu tunaishi nayo chini ya maji tu ya mahusiano kama hayo.
Mhm. Alafu ni kitu gani ambacho kilifanyika hapa katikati, kwa sababu niko sure kwamba kuna baadhi labda kutoelewana fulani kulitokea ndo ikafikia hatua ya yeye kupost kitu kama kile.
Naweza kusema unajua wasanii tuko na maisha mengi sana.
Aha.
Na tuko na maisha ambayo kwamba mtu akikuview nayo hawezi akakuelewa, hawezi akakusoma.
Yeah.
So naweza kusema vitu kama hizo kwanza ndo zilichangia sana. Unajua kunafika time ile trust inamshuka, unaona huyu msanii vipi, unaona.
Inashuka, yeah, sure. Yeah.
Na unajua tena entertainment yetu hii. So kuna time pia anaona maybe umepiga picha, atakosa kuelewa maybe, unaona vitu kama vile. So ndo ile tuseme tu trust ilimshuka.
Baada ya kuona nini? Okay, mlikuwa umepost picha na mrembo mwingine ama kitu gani mzee?
Unajua mwasipostigi warembo.
Naelewa, lakini sema unajua anaweza kuwa upostigi warembo lakini ikawa kwa simu zako zipo picha.
Yeah. Mm.
Eh.
Sasa sijui ilitokea vipi, sijui mpaka akawa hataki, unajua hata anishikii simu so far. So siwezi jua na hata tujaongea mimi na yeye tumekosana kuhusu nini, unaona.
Mhm.
Nimeshangaa tu ameposti nini. Yeah, so sijui ni kitu gani ambacho kwamba kilitokea mimi mwenyewe, lakini maybe ni kutoaminiana tu katika mahusiano.
Ah, okay. Kwa hiyo saa hizi tuseme single boy ama bado is complicated?
Hivi sasa nitachukua muda sana, unajua mahusiano si kitu cha kukurupuka tu hivi hivi kuingia.
Mm.
Ya, mi hivi sasa hivi nipo single tu.
Ah, okay.
Ah,
Bana King Chi, kwanza tuzungumzie issue na mziki wako. Tuachane mbali na issue za kuwa za relationship nini. Kwa of course ndio kitu kina trend saa hizi, lakini tuangalie tunapigaga kazi mzee. Saa hizi kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vinaongelewa sana, mojawapo ikiwa ya wewe kurelease EP.
mm.
Huu mchongo wa EP unakwenda kwendaje mzee?
Labda tu niugusie, sijui umevuja vipi.
Eh.
Ya, sijui umevuja vipi huo mchongo, lakini labda tu niugusie, unajua mwanamuziki ni aonyeshe ile Hard work yake, unaona.
Yeah.
So mimi nimekaa kidogo kimya, lakini nilikuwa nikiandaa tu mabomu yangu. Sema niliona post ingine hapo, baadhi ya watu wanazungumzia kwa mimi nakuja na EP, nimeshirikisha wasanii wa TZ, nimeshirikisha wa Kenya nini, unaona.
Yeah.
Lakini mimi mwenyewe bado sijatamkia watu. Yani sijatamkia watu kuwa ni hivi hivi hivi, ila watarajie chochote, unajua.
Okay.
Watarajie chochote tu, mimi naweza kuangusha.
Okay, bana King Chi, hii ni Block 411. Kama kawaida huwaga kuna baadhi ya vitu tunasemaga tuna banana mzee.
Sasa.
Kabla nikuachilie, mi ningependa kufanya kitu kimoja. Niko na maswali baadhi hapa ambao at least naweza nikakuachia quick fire ambao utakuwa nakuuliza unajibu, but before that tuongelee issue ya trends. Kuna baadhi ya trends ambazo zilikuwa zinaendelea, so saa hizi tuseme imekimya kidogo, imeenda silent. Baada ya nini kufanyika kongamano la tourism, World Tourism Day, issues zilitokea. Wana wengi walikuwa wanalaumu kwamba bana issue wana wa 001 Music kidogo wana kama ubaguzi fulani hivi, kwa sababu watu wanataka kuperform kwenye zile show, wana hawapei platform. Issue ikawa imemlenga sana Bingwa Gates ambaye ndo kidogo anaonekana kama ndo sura ya 001 Music, and of course ikawa ni yeye versus Kelechi Africana, kwa sababu Kelechi ndo alimwaga mtama. Wewe kama King Chi unaiongeleaje hii issue?
Naweza kusema unajua mziki ni huu mgumu tunauelewa, lakini naweza kusema kitu kimoja.
Yeah.
Ikiwa umeshindwa kutafuta mwanga, basi amua kuwa wewe mwanga, unaona?
Yeah, sure.
Ya, ikiwa yani umeshindwa kutafuta mwangaza, yani simaanishi mwanga mwanga du.
Yeah.
Ya mwangaza, basi kuwa wewe mwangaza, unaona?
Yeah.
So naweza kusema sioni kama ni kuna mtu anabana ama nini, na ikiwa kuna mtu anabana maybe vitu kama hizo, kwa nini ulalamike ilhali wewe pia una nguvu, umepewa nguvu, unaweza pia ku create pia mwenyewe kitu chako.
Okay. Kifupi unaweza sema Kelechi aache kulalamika.
Unajua sio kwa analalamika, unajua kila mtu anaongea view yake.
Aha.
So siwezi jua kama alilalamika ama alikuwa tu anaongea kwa niaba ya watu wengine. Unajua Kelechi pia ni msanii ambaye kwamba yuko level zingine, huenda anaongea vile kwa niaba ya watu fulani, unaona.
Yeah. Okay.
Labda tuseme kitu kama hiyo, lakini tokea hiyo kongamano lilipotokea, mimi naweza kusema tu watu tuendelee tu kushirikiana. Vitu vingine viko, unajua pia kitu kimoja pia watu waelewe ni kuwa ilikuwa haiwezi kuwekwa wasanii wote wa Coast wakaperform. Tuko wasanii wengi. So ni lazima pia kutakuwa tuna watu sawa wamechaguliwa, waache wa perform.
Okay.
Zamu yetu pia siku nyingine nayo itafika, unaona.
Yeah. Beef zinajenga ama zinabomoa mzee?
Bifu.
Yeah.
Bifu zinabomoa kwa asilimia kubwa, ijapokuwa zinajenga.
Sababu of late Fatias amekuwa kila akitembea interview anaongelea kuhusu Chikuzee. Bwana Chikuzee mimi ndo nilimtoa nini ni ABC. Chiku wakati fulani ni kama ikamchoma sana ile, akatweet kwamba bwana mimi sihitaji kuongelewa kila ukienda media unaniongelea mimi tu. So wewe hili beef la Chiku na Fatias kwa sababu ni kitu ambacho saizi kina emerge, wewe unalizungumziaje? Waendelee ama kidogo watulize majembe mzee?
Ni bifu ya walieke kando, tushirikiane kuinua huu mziki kwanza.
Sure.
Kabisa.
Bana King Chi, kitu cha kwanza ambacho unakifanya wewe ukiamka ni kitu gani unakifanya kabla hujafanya anything? Ni kitu gani unafanya? Yaani ile tu umefungua macho kwa sababu umegutuka kutoka usingizini ile.
Mwana nashukuru Mungu.
Unachokiangalia kwa simu ile, tuseme umekaa tu, kitu cha kwanza ukishika simu huwaga unaenda wapi mara ya kwanza? Ya kwanza kabisa. Kuna apps nyingi sana pale kwa simu ile, simu umeshika hivi fast fast upesi, ukienda ni kitu gani mara, ni app gani ya kwanza unafungua?
Kishika simu ya da kimbilia sana WhatsApp.
WhatsApp. Kwa nini WhatsApp mzee?
Unajua WhatsApp ndo tuseme kuna washikaji wengi kule.
Ah. Mhm.
So simu tu ikishtuka tu hivi nakimbilia WhatsApp.
Mhm. Ah, okay. Bana naona height ya basketball hiyo mzee. Wanakuwaga fana basketball?
Mimi nimecheza sana basketball.
Ah, Chicago Bulls ama Lakers?
Chicago.
Ah. Bana mchezaji wako nini best wa basketball ambaye unamwangalia sana?
Mi kusema kweli wanapenda kuangalia za Jordan, unajua.
Ah.
Hizo tu yani hata nikiwa na bando mimi niko YouTube tunaangalia yeye.
Ah, okay.
Yeah.
Bana kizazi sana.
Nina huba na upendo, subra na wendo, jike la roho. Leo na kesho sitokupa mateso, nipo loyal. Naona vigezo, sura na urembo, masit koko. Ulka mienendo, nimenasa ho. Yeah, mi naitwa King Chi, the Black Chinese, the Bull. Yeah, watu wengi sana wanashangaa huu mchizi vipi ni the Bull. Yeah, mi naitwa the Bull King Chi. Yeah, the Black Chinese. Labda watu ambao kwamba naweza kuwa big up mashabiki wangu, mi nawapenda sana, au ndo watu ambao kwamba wanafanya game yangu pia inakuwa, nawakubali sana na nawapenda sana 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 sana. Ya watu wa subscribe, najua ni mengi ambao kwamba yanaongelelewa. Sawa, stories zitakuwa, kila kitu kitakuwa. Watu wa subscribe kwa YouTube yangu, mnifollow Instagram @kingchi_official. Ya Instagram, Facebook and Twitter. Natumia King Chi official hadi Twitter pia. Mnifollow kule. Ya pia tushirikiane kwa mziki, tuinuane.
Bwana anasema shukrani sana King Chi kwa kupiga story na Block 411 kama kawaida. Mimi ni mjanja wa kitaa, Why the Kid.